Yanga wampa mwaka mmoja Msuva. Ndiyo imefichuka kuwa uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wamefikia mwafaka wa kumpa mkataba wa mwaka mmoja kiungo wa mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva ili kujiunga nao kwa msimu ujao. Taarifa za ndani ambazo tumepenyezewa Spotika Online TV ni kwamba tayari Engineer Hersi Said ambaye ni rais mteule wa Young Africans amefanya kikao maalum na Simon Msuva kuangalia namna gani anaweza akaitumikia Yanga kwa msimu ujao wa 22-23, ambapo wamemwekea mezani dau la shilingi milioni 150 kama ada ya kumshawishi kujiunga nao kuelekea msimu ujao wa 22-23, huku akimwandalia mkataba wenye thamani ya shilingi milioni 8 kama mshahara wake kwa mwezi. Ikumbukwe kuwa Msuva kwa sasa bado anaendelea kufuatilia changamoto zile ambazo zimejitokeza katika mkataba wake na kikosi cha Wydad Casablanca, mabingwa hawa wa Afrika, ambapo sakata hilo kwa sasa hivi liko kwenye mahakama ya usuluhishi ya kimataifa kule FIFA. Na hii ni kuonyesha kiasi gani Yanga wanataka kuendelea kujiimarisha kuelekea msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini ambapo wanakwenda kushiriki katika michuano ya kimataifa. Yanga wamekuwa na moto kweli kweli kuelekea dirisha la usajili, ambapo tayari wamekamilisha usajili wa Bernard Morrison, Lazarus Kambole pamoja naye Ga Bigirimana, huku ikitajwa kwamba tayari wamekamilisha usajili wake Joyce Lomalisa pamoja naye Aziz Ki Stefan. Kweli katika dirisha la usajili msimu huu akionekana kudhamiria kufanya vizuri katika michuano ile ya kombe ama ligi ya mabingwa Afrika, ambapo mpaka sasa wamekwisha kukamilisha na kutangaza wachezaji watatu ambao ni Bernard Morrison, Lazarus Kambole pamoja naye